Haya, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji anasema kwamba kusafirishwa kwa aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo pamoja na mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya kusambaza umeme nchini Samuel Gichuru hadi kisiwa cha Jersey ambako wana kesi ya kujibu huenda itachukua muda zaidi. Haji amedokeza kwamba kisiwa hicho pamoja na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wataendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na kesi hiyo na huenda mengi zaidi yatajitokeza.
Mahakama ya juu zaidi nchini huenda imeondoa kiunzi na kuipa kibali afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuanza shughuli ya kuwasafirisha waziri wa kitambo wa fedha Chris Okemo na aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya kusambaza umeme nchini Samuel Gichuru baada ya kutatua vuta ni kuvute iliyokuwepo baina ya afisi ya mwanasheria mkuu na ile ya mashtaka. Lakini mkurugenzi wa mashtaka ya umma anasema huenda shughuli hiyo ikawa pewa kuliko inavyodhaniwa.
People wanting to be mischievous, they decided to go all the way to the Supreme Court. So that matter was never, really never moved at the Court of First Instance. And that's why we have to go back again. And I have to tell Kenyans, it might take another 5 years maybe, because even if we succeed, they can decide that they want to appeal. And there's nothing as ODPP, there's nothing that we can do, because these are things that are anchored in the Constitution and they are rights that these individuals have.
Kulingana na Noordin Haji, huenda mengi zaidi yamo njiani ikiwa mambo yatakwenda laini.
There are some other aspects that Jersey and the EACC, now that we are able to proceed, will proceed to conclude in terms of the investigations in relation to more funds that we think the individuals might have in terms of the monies that and the interest that they might have accrued from those monies. So that is ongoing.
Mwaka 2018 Kenya na kisiwa cha Jersey ziliafikiana kuhusu kusafirishwa kwa washtakiwa hawa wawili, Okemo na Gichuru.
What they have, if I'm not wrong, is slightly over 600 million shillings.
Na sio Jersey Island pekee, mataifa mengine pia yamepanga laini kudai Wakenya kadhaa wasafirishwe hadi himaya zao kujibu kesi.
Some individuals on top of my head in relation to counter-terrorism, terrorism that we are seeking to extradite, I think to the UK and probably the US. There are some murder cases. There's some fraud cases from the US, the UK, but even there are some extradition requests that have come from Turkey and Thailand in relation to wildlife crimes.
Kwa sasa afisi yake imerejea mahakamani kutafuta usaidizi wa kufanikisha kusafirishwa kwa Wakenya hawa wawili baada ya kitumbua kuingia mchanga Julai mwaka 2011 na kuchelewesha mchakato kwa takriban miaka 10 sasa kabla ya mahakama ya juu kumaliza udhia. Duncan Khaemba, KTN News.